Mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya sekondari Doto Biteko wilaya ya Bukombe mkoani Geita, jina lake ambalo limehifadhiwa, amekutwa amejinyonga chumbani katika mtaa wa Mchangani kata ya Igurwa wilayani humo. Inadaiwa kuwa chanzo cha mwanafunzi huyo kujinyonga ni kunyimwa chakula mara kwa mara anapotoka shule na fedha za mahitaji ya shule na mama yake wa kambo, huku watoto wenzie wakizaliwa na mama huyo wakitimiziwa mahitaji yao. Hasa mwanafunzi huyo alikutwa amejinyonga Jumamosi Juni 4, 2022 kwa kutumia tai yake na mkanda wa kiunoni huku akiwa amevaa sare ya shule. Rafiki wa karibu wa marehemu huyo, naye jina limehifadhiwa, amedaiwa kuwa rafiki yake alikuwa akinyimwa chakula nyumbani na mama yake wa kambo. Nimemnukuu kijana huyo amezungumza na kusema kwamba marehemu wakati wa uhai wake alikuwa akitoka shule, nikionana naye ananiambia mama yake wa kambo alikuwa amemnyima chakula na fedha za mahitaji ya shule, huku watoto wa kuzaliwa wa mama huyo walikuwa wanapewa chakula na fedha za mahitaji ya shule. Ameongeza kuwa marehemu alikuwa anafungiwa ndani na mama huyo wa kambo, anapewa adhabu mbalimbali ikiwemo kupigwa. Kwa upande wake mama mlezi wa mwanafunzi huyo ambaye ni mama wa kambo, Mariam Kadogosa, amesema kabla ya kujinyonga walikuwa wakiishi vizuri tu, na Juni 4, 2022 asubuhi aligundua mtoto huyo amejinyonga. Amesema baada ya kuona amechelewa kuamka alisukuma mlango wa chumba cha mwanafunzi huyo na kukuta ananing'inia, hali ambayo ilimfanya atoe taarifa ofisi ya serikali ya kata. Nimemnukuu mama huyo amezungumza na kusema kwamba marehemu nilikuwa naishi naye vizuri wakati wa uhai wake, licha ya wakati mwingine alikuwa anagoma kwenda shule akiwa shule ya msingi. Alipofika sekondari alikuwa anaenda muda mwingine hadi akamatwe na mgambo, na alikuwa halali nyumbani wakati mwingine. Kutolala nyumbani inatokana na makundi ya vijana wa mtaani, alisema mama huyo. Naye mwalimu wa sekondari hiyo Doto Biteko Kingwa Machibya alisema mwanafunzi huyo alikuwa anapenda michezo licha ya mahudhurio kuwa hafifu. Tangu mwaka jana mwishoni alikuwa anakuja shuleni kwa kusuasua, anakuja anaacha, anakuja anaacha, na mwaka huu 2022 alianza kusuasua, mahudhurio yalikuwa ya chini kutokana na changamoto ambazo alikuwa hajaziweka wazi kwa mwalimu, alisema mwalimu huyu. Balozi wa nyumba kumi katika mtaa huo Agnes Simu amesema mama wa familia huyo alikuwa akilalamikia na kumtuhumu marehemu kuwa hataki kwenda shule na halali nyumbani. Sasa mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, walipomfuata huyu kamanda wa polisi mkoa wa Geita Henry Moibabe amesema kwamba bado hakupata taarifa ya tukio hilo na aliomba muda wa kuwasiliana na OCD wilaya ya Bukombe ili aweze kutoa taarifa kamili. Basi mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, kama taarifa italetwa na huyu kamanda wa polisi mkoa wa Geita, tutakuletea hapa hapa Kismaty TV. Basi endelea kufuatilia Kismat kwa habari za kila wakati. Ni mimi Cosmas John.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.